Package.
Hello, hello, hello. Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Na please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Leo niko na moja kati ya warembo kutoka katika chuo cha usimamizi wa fedha, nazungumzia IFM. Na huyu ni Miss IFM 2021, si mwingine anajulikana kwa jina la Agnes Satura. Right?
Yes.
Makofi kwake Agnes Satura. Karibu sana kwenye Lokoma Radio.
Asante sana.
Hongera sana kwa taji la Miss IFM.
Nashukuru.
Urembo ni mzuri, eh?
Sana.
Eh?
Sana.
Urembo alafu msomi.
Yes.
Unaionaje hiyo?
Imekaa poa sana.
Aha.
Na sasa kama ukiwa unapenda kufanya urembo, yani unakuwa unajisikia vizuri.
Aha. Aha.
Unasoma, alafu unafanya urembo.
Aha. Yeah.
Kuna tofauti kama ukiwa umesoma alafu ni mrembo.
Mhm.
Kwa sababu watu wengi kwenye jamii wanachukulia kama warembo watu fulani hivi ambao hawajielewi, yani hawana kazi nyingine ya kufanya.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo wakiona kuna wanafunzi, wasomi ambao pia wanajikita katika urembo, zile mindset zao zinabadilika.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes. Zinabadilika.
Yes.
That's really nice. Na ukaingia Miss Tanzania Top Model kwenye zile watu 10 bora, si ndio?
Model. Yes. Yes.
Alright. So unapozungumzia Miss Tanzania Top Model inakuwa ina maana gani yenyewe?
Okay. Kuna vipengele tofauti tofauti kwenye Miss Tanzania, ambao kikubwa zaidi ni hiyo Miss Tanzania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia kuna kipengele cha michezo, kuna kipengele cha photogenic, kuna kipengele cha personality, people's choice.
Mhm. Okay. Okay. Yeah.
Alafu kuna top model, ambao top model ni mrembo ambaye yupo kwenye, ana muonekano wa kimodo kama mwanamitindo.
Uh-huh. Ah, kama mwanamitindo na kadhalika.
Yes.
So wewe ukakuweka kule ndani.
Ndio.
Okay, na kweli nimeona baadhi ya kwenye page yako ya Instagram unafanya kama wanaita ni fashion show, right?
Yes.
Na hizo umezifanya hizo za Swahili Fashion Week na kadhalika. Ulishai kuingia huko?
Kwenye Swahili hizi sijafanya kwa sababu mara nyingi sana zilikuwa kipindi kile labda cha Swahili mimi najikuta nina mambo mengine, wanashindwa kuparticipate kule pia, ndio maana sijafanya, lakini na wish pia kufanya hizo, ila najua bado nina muda nitafanya.
Mhm. Okay. Nice. Okay. All right.
Yes.
Na wengi wao wakimaliza chuo kama hivyo, umemaliza IFM, wengi wanaamua kujiingiza kwenye mara nyingi wanapata ajira moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Zamani kulikuwa na kampuni moja ya mtandao, ikishaona umeshashinda hivyo wanakupa ajira kwenye kama either ni simu za mkononi, either ni kampuni fulani, kunakuwa na zile ofa ama ni taasisi na kadhalika. Kwako haukupata hiyo ofa?
Yes, sijapata lakini nimeajiriwa.
Ah, unafanya?
Yes. Ni assistant manager pale Africa Princess Casino.
Mhm. Mhm.
Yes.
Oh, that's really nice. Ah, kumbe tunaongea na tajiri. Oh, okay, safi sana. Kuna mataji hapo umeyapata.
Ndio.
Mbali na haya mawili ambayo ni mention. Ilikuwa ni nini na nini, ulitoka wapi? Safari yako ulianzia wapi? Ulianzia moja kwa moja ukiwa chuoni ama huko nyuma kuna kitu ambacho ulianza nacho?
Okay.
Mm.
Urembo nimeanza nikiwa chuoni na kwa influence ya rafiki yangu.
Mhm.
Yeye ndo aliniambia bwana unafaa kashiriki.
Mhm. Mhm.
Nikawa naogopa ogopa, akanisisitiza sana, akaenda hadi kunichukulia form, akaniletea akaniambia jaza.
Mhm. Okay. Uh-huh.
Nikaijaza ile form, akairudisha. Yes, siku ya audition nikaenda, nikafanyia audition, kila kitu.
Mhm.
Then tukaanza mashindano, safari ikaanza hapo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Nakumbuka kwenye audition nilikuwa natetemeka sana, yani sana.
Mhm.
Alafu kuna baadhi ya vitu nilikuwa sijui kuhusu urembo kwa sababu ni kitu nilikuwa nakipenda lakini siko deep na iko kitu.
Mhm. Okay. Okay.
Kwa kuna vitu nikawa sifahamu.
Mhm.
Kwa kupitia pale kuna vitu nikajifunza.
Mhm.
Na kwenye urembo kama hivi mamisi wengi lazima ukiwa unashiriki uwe na project, yani mradi kazi.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo Kwenye ile audition yangu ya kwanza Miss IFM nikapata mradi kazi ambao unaitwa Binti, ambayo hiyo Binti imesimama kama beautiful, intelligent, neat, talented and independent, na inamwongelea msichana wa kike kuanzia miaka 5 mpaka 17 kuanza kujifunza urembo akiwa kwenye age hiyo, kwa sababu ni age ambayo mtu anajifunza.
Okay. Okay. Okay.
Na pia kwa Tanzania miaka 18 ndio mtu unaruhusiwa kushiriki.
Okay.
Kwa hiyo ukishaanza kujifunza kuanzia miaka 5 mpaka 17, unapofika umri wa kushiriki tayari una kitu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo nikapata hiyo Binti, nikaendelea nayo Miss IFM. Bahati nzuri nikashinda taji la Miss IFM 2021.
Mm. Mm. Mhm.
Baada ya kushinda Miss IFM nikaenda Miss Pwani.
Mhm. Okay.
Yes. Ilipaswa niende Miss High Learning, lakini nikawa kidogo nimechelewa, ikanibidi niende Miss Pwani.
Okay. Mhm.
Miss Pwani pia bahati nzuri nikashinda.
Ah, ndo kashinda ile taji ya Miss Pwani ambayo ni Miss Pwani ni mkoa sasa huo wa Pwani.
Yes. Yes.
Haukubahatika kuelekea kwenye Miss Tanzania?
Nilipita pia kwa sababu ili uingie Miss Tanzania lazima upite kwenye zones tofauti.
Ah, hizo mchakato.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoshinda Miss IFM nikapata nafasi ya kwenda Miss Eastern Zone, ambayo Eastern Zone ina Mtwara, Lindi, Morogoro na Pwani.
Ndo ikaingia Miss. Okay. Okay.
Yes. Na kule pia nikawa mshindi wa tatu.
Nice one. Ah, okay.
Yes.
Safi sana.
So wale watatu wa Miss Eastern Zone ndo tukapata bahati ya kwenda Miss Tanzania.
So hii umezungumza kwamba ni hiyo Binti ni nini? Ni taasisi, ni project?
It's a project.
Ni project ambayo imerun kwa muda gani?
Yeah. Nimeanzisha kuanzia 2021.
Ni ya kwako mwenyewe binafsi.
Yes.
Okay. Ambao sasa kuna nini? Umezungumzia masuala ya urembo na kuweza kujitambua na umri na kadhalika.
Ndio.
Ulipata support kutoka kwa wadau ama ni kwako tu mwenyewe umekwenda?
Naifanya mimi kama mimi, japo natembelea sana shule, mashuleni. Kuna mabinti wengi wanatamani kushiriki kuwa mamisi baadaye, lakini hawajui wanaanzia wapi.
Okay.
Kwa hiyo ndo natembelea shule tofauti tofauti, nawapa elimu nini cha kufanya. Yes.
Okay. We, unajua kumchukua binti kama wewe kumweka kwenye haya masuala ya urembo akiwa shuleni, wazazi wengi huwa hawapendezwi, wengi wao, au wengine wanakuwa wanaingia hofu kuona kwamba labda watoto wao waanze kujihusisha na masuala ya urembo tena, kule waga kuna pengine hizo maskendo, umeelewa, tabia zile ambazo pengine huwa wanazisikia wakiziona kwenye mitandao na kadhalika. Haikupi ugumu kidogo kwenye hilo?
Kiukweli kuna ugumu, lakini mara nyingi sana tunatoa elimu pia kwa wazazi kwamba urembo sio uhuni. Urembo ni ajira, kuna viongozi wakubwa.
Okay. Yes.
Urembo ni unaleta heshima, kama ilivyo slogan ya Miss Tanzania, urembo ni heshima.
Yeah.
Yes.
Ah, safi sana. Ah, hey, Agnes. Okay, miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa very successful kwenye masuala ya urembo duniani na ametajwa katika majarida tofauti, ni mwanamuziki lakini pia ni mfanyabiashara. Anazungumzia Rihanna ambaye anasema alikaa kwa muda mwingi kidogo kujihusisha na masuala ya muziki, lakini akawa anauza product zake za lipstick. Sio, ushakusikia hiyo story?
Yes.
Na hizo ndizo ambazo zimemfanya kuwa tajiri, kuongeza uthamani wa utajiri wake mbali na mziki.
Ndio.
Kwa kwako wewe haukuwaza kitu kama hiko? Kwa sababu tunaona kina Flavia na Matata na hizo lipstick na hizo pedis, sijui, kitu kama hicho.
Okay. Kama nilivyosema kwenye audition yangu ya kwanza, kuna changamoto nilipata. Nilivaa viatu ambavyo si pageant shoes. Unajua hata huku kuna aina ya viatu unatakiwa mvae ili uweze kuwa comfortable. Kwa hiyo nikapata idea pia ya kuwa nauza viatu vya hizi pageant shoes.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia ninauza viatu.
Ah, ambazo zenyewe zinafananaje?
Yes.
Mai?
Kama hii niliyovaa ya kwangu.
Ah.
So hapa nimevaa product yangu.
Ni wewe umekuja umesimama umekuwa kama twiga.
Yes.
Sasa nashangaa mimi na kidogo na urefu, lakini unaona mwenzangu ameenda juu zaidi ya nani pale. Una urefu wa nani gani?
171.
One?
71.
71.
Yes.
Oh, safi sana. Na ukivaa na hiyo inakwenda mpaka ngapi?
Sijawahi kupima nikiwa nimevaa na hiyo.
Kila binti ambaye akiwa kwenye hizi masuala yenu ya urembo, hususan kwenye haya mashindano, kuna maswali ambayo mnaulizwa ili kupima uwezo wa mtu wa kufikiri, lakini pia kupambanua mambo.
Ndio.
Unakumbuka ni swali gani ambalo lilikuwezesha wewe ukawa Miss IFM?
Okay, niliulizwa ni mwanamke gani nchini Tanzania mrembo aliyeshiriki Miss World na akapata mafanikio makubwa katika mashindano hayo.
Okay.
Yes, which alikuwa ni Nancy Sumari 2005. Alishinda akawa Miss World Africa.
Okay.
Yes.
Umelearn nini kutoka kwa Nancy?
Vitu vingi, vitu vingi sana.
Explain that.
Kwanza kabisa ni kujiamini wewe kama wewe, kwa sababu Nancy mpaka kushinda hilo taji la Miss World Africa ni kwa sababu alijiamini. Alafu pia alikuwa na uelewa mkubwa. Kwa hiyo inabidi ujifunze vitu vingi ili uweze kujua mambo mengi.
Okay.
Hauwezi ukawa unajua vitu kama haukubali kujifunza. Kwa hiyo Nancy alikubali kujifunza, ndio maana hata akaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mimi pia nimejifunza kutoka kwa Nancy kwamba lazima tujifunze, lazima ujiamini wewe kama wewe. Yes.
Haya bwana, Toto Agnes. Okay, na swali ambalo liliulizwa kwenye Miss Pwani?
Miss Pwani niliulizwa kama nitakuwa Miss Pwani nitafanya nini kwa mabinti. Yes.
Kwenye eneo gani sasa? Utafanya nini kwenye mabinti kwenye eneo?
Yaani nitasaidiaje mabinti?
Kwenye nini?
In general.
In general.
Yes.
Okay, haikuwa imeweka specific ni kitu gani?
Hapana.
Alright. Ambao wewe ulijibu nini?
Yes, ndo nilijibu kupitia project yangu ya binti kwamba kabisa nitashirikiana na wazazi kupigania ndoto za wasichana wengine, na pia nitawashika mkono wasichana wenzangu kwa kuwafundisha ni nini kinatakiwa kufanyika kabla ya kwenda kushindana. Sio lazima iwe financial help au hata mawazo ambayo naenda kuwapatia yanaweza akawa na mchango mkubwa katika safari yao ya urembo, which kuna wengi pia huwa wananitafuta, Sister Agnes, mimi nataka kushiriki, nifanyaje?
Okay.
Namwelekeza, naambia invest time yako, pia invest pesa, kwa sababu hauwezi ukaenda kutia huruma. Yaani lazima uwe na pesa, lazima uwe na muda wa kutosha. Yes.
Agnes bwana. Anyway, you are so sweet. Tunaendelea. Sasa biashara unaionaje mpaka sasa hivi?
Yeah. Kiukweli namshukuru Mungu inaenda vizuri. Na sasa kipindi cha pageants hizi, kama Miss Kinondoni nimeuzauza.
Okay.
Yes.
Oh.
Miss Tanzania zilizopita baada ya kwangu mimi na wale pia nilioshiriki nao pia niliwauzia. Kwa hiyo iko vizuri. Na nje hata ya warembo kuna watu wananunua.
Okay.
Yes. Kwa hiyo inaenda vizuri tu.
Safi sana.
Kwa hilo namshukuru Mungu.
Imefanyika Miss Kinondoni ni kama wiki 2 zimepita au wiki moja?
Ndio. Na wiki mbili, almost wiki mbili.
Wiki mbili. Ulikuwepo?
Kwenye Miss Kinondoni sikuwepo.
Unaonaje matokeo jinsi yalivyokuwa?
Naona sawa. Yes.
Mnafahamiana na mrembo mwenzio?
Yes, namfahamu.
Unamfahamu?
Ndio.
Ni rafiki yako?
Sio rafiki yangu sana, lakini naweza nikasema ni rafiki yangu, lakini sio rafiki yangu sana.
Okay.
Yes.
Na kwako wewe unavyomuona, na ni haki kabisa kilichofanyika ama labda pengine ongeze kitu gani?
Ni haki. Kwa nini niseme sio haki? Kwa sababu kulikuwa na judges. Judges kuna vitu wanaangalia. Kwa hiyo kama walivyoona kwake, kwa nini mimi nikatae?
Okay.
Yes.
Nice one. That's really nice. Okay. Juzi nilikuwa na moja kati ya Wasichana warembo sana, anaitwa Jacinta. Unamjua?
Jacinta Makwabe.
Eh?
Yes. Makwabe.
Yes, ana kipara hivi.
Yes. Yes.
Kuna kitu tukawa tunazungumza hapa na akagusia, akaniambia kwamba kwenye career yenu kuna hizi agents za modeling ambazo mnafanya nazo kazi Tanzania, imekuwa ni ngumu kidogo kwenye swala zima la mkwanja.
Ndio.
Yaani hii ni kelele ambayo imepigwa kelele miaka mingi nyuma iliyopita, na mpaka kuna wengine ambao ni modo wa kiume na wengine ni wa kike ambao wanakimbilia nchi kama South Africa, ambao ndio inaonekana kama ni nchi ambayo inathamini sana vipaji vya masuala ya urembo na kadhalika. Unaweza kuwa kuna kitu gani ambacho kinafanyika ambacho kinapelekea wasichana, watu wengi kukimbilia kwenye haya mataifa?
Kwanza kabisa naona Tanzania bado hatujaipa thamani hii industry ya mitindo na urembo kiujumla. Kwa sababu kama mtu ameona kabisa sinufaiki na chochote nchini kwangu, bora niende kwenye nchi nyingine, means nchini kwetu hakuna thamani ya iko kitu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kuondoa iko, basi hawa wamiliki wa hizo agencies kidogo waongeze thamani, wawape thamani models. Simtaji ni modo gani, lakini kuna modo nilikuwa naongea naye, anakwambia hao watu wao wanapewa kazi. Kazi zinapewa, yani wanapatiwa kazi na makampuni na pesa wanalipwa ya kutoshea tu, lakini hao watu wanaolipwa hizo pesa wanaenda kuwapatia models pesa ambayo sio sawa sana na kazi wanayoifanya.
Okay. Okay.
Yes.
Ni kama kuna kaunyonyaji fulani.
Yes.
Okay.
Which naweza nikasema hata wao pia wameanzisha hizo kibiashara. Kwa hiyo wapo kibiashara zaidi, sio kukuza vipaji vya hao models.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tunaweza tukaiweka.
Yeah.
Alright. Umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Una mchumba?
Hapana.
Mara tu baada ya kushiriki yote hayo, ni kitu gani ambacho unakifanya mbali na hiyo ajira ambayo umeipata? I mean, kinafuata kuendeleza ile career yako kwenye masuala ya fashion modeling.
Okay.
Yeah.
Yeah, I'm still doing modeling, commercial, na hizo runway.
Ulipita, nimekuona ulifanya matangazo pia.
Yes.
Ilikuwa ni
Kuna matangazo tofauti tofauti nimefanya na The Works.
okay.
Yes, bado lakini haijatoka. Napatapata deals tofauti tofauti, mahoteli, Zanzibar huko.
Okay. Zanzibar kwa wazungu.
Kwa hiyo hivyo, na pia runways, kuna moja ni shiriki ya Arusha na kuna watu wana nguo zao, wana brands, nafanya pia kutangaza hizo nguo zao kama Endelea.
Okay.
Yes, na kuna nyingine inakuja, siwezi kutaja kwa sababu bado haijatokea.
Bado haija nani. Kwa sababu umekiheshimisha chuo,
Ndio.
huwa unarudi chuoni kidogo kuzungumza na mabinti ambao wako pale IFM?
Frankly speaking, toka nilivyomaliza nilirudi kwenye Miss IFM ya iliyofuatia. Yes, sijarudi tena, lakini I had a plan kurudi kwa ajili ya jambo hilo.
Okay.
Yes.
Safi sana.
Na leo pia kuna audition ya Miss IFM, so nitakuwa kule.
Okay.
Nitaenda, yes.
Utaenda kule. Unashiriki kama judge ama?
Yes.
Oh, that's really good. Okay. Ni master gani ambao wametoka pale IFM?
Master
Ambao ni kwenye masuala yenu ya urembo?
Diana, kuna Diana, Nel Kazikazi.
Aha. Diana yule alikuwa Miss Tanzania.
Yes.
Alitoka IFM?
Yes.
Kale kiusikiusi fulani hivi. Kamcharuko. So kwa jirani yetu Bunju. Aha.
Ni product ya IFM. Yes, kuna Nel Kazikazi. Kuna aliyekuwa mwenyekiti wa Miss Tanzania. Yes, pia ni wa IFM. Yeah.
Wengine ambao wakumbuke.
Yes.
All right, sawa sawa. All right, Agnes, thank you so much for your time.
Thank you too.
Miss Tanzania ina Inakaribia, si ndio?
Ndio.
Ambayo itafanyika mwezi wa ngapi?
Bado hawajatangaza.
Bado hawajatangaza.
Yes.
Kwa bado wanaendelea kuzunguka sasa hivi.
Yeah.
Okay. Unawaambia nini ambao sasa hivi wanakutazama mabinti na kuelekea hiyo Miss Tanzania 2024?
Kwanza kabisa wajiamini na pia wajipange. Yaani nitakazia hapo.
Okay.
Inabidi kujiandaa, wajiandae sana. Tunataka Miss Tanzania iwe ya tofauti, iwe kubwa. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao watakuwa kitofauti, waliojiandaa vizuri na wanaojua wanaenda kufanya nini kwenye hilo shindano. Kwa hiyo mi cha kuwashauri sana ni wajiandae.
Okay.
Na wajiandae kwenye nyanja zipi? Kuna vipengele tofauti tofauti kama nilivyosema, kuna public speaking. Kwa hiyo mtu ajiandae mapema. Sio unaenda kwenye shindano ndo unaanza kujifunza jinsi ya kuongea kwenye umati wa watu.
Okay.
Kwa hiyo wajiandae. Kuna vitu vingi, wafanye research, nini kinahitajika, wakijua inakuwa rahisi wao kujiandaa zaidi.
All right. Sawa sawa, utaletea Miss IFM mwingine hapa nikimaliza.
Usijali, nitaleta. Nitawaleta, yes.
All right, Agnes, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Kwenye social media tuna follow kama Agnes Tatura.
Agnes Tatura. Yes.
All right. Okay, leo nilikuwa na Miss IFM anajulikana kama Agnes Tatura, Miss IFM 2021, na ni mrembo kabisa hapa, na tulijaribu kupiga story kuhusiana na masuala haya ya urembo kuelekea kwenye hiyo Miss Tanzania na mashindano yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. So have a nice day.
The package.